Katika kitabu Ahkaamul-Janaaiz mlango wa 14, mada yake kuu adafnu wa tawabi'uhu, ni suala la kuzika na yale yafuatiayo baada ya kuzika. Katika sahifa nambari 148 tulimalizia katika nukta nambari 101 iliyokuwa na maudhui wayajuzu lizauji an yatawalla binafsihi dafna zawjatihi, na inajuzu kwa mume kulishughulikia na kulitawalia jambo la kumzika mkewe kwa nafsi yake yeye, lihadithi Aisha radhiyallahu anha. Tukasema katika darsa iliyopita jambo hili ni kwa dalili ya hadithi ya Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amuiradhi. Qalat, ambaye kasema Bibi Aisha anasema, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliingia kwangu mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fil yaumi alladhi budia fihi, katika ile siku ambayo ameanzwa yeye kupatwa na maradhi ambayo ndio aliyomuondoa duniani. Fakultu, alipoingia mtume mimi sikujua kama anaumwa, mimi nikamuwahi kwa kumwambia wa rasahu, kichwa kinaniuma mimi leo. Faqala, mtume akanijibu akasema, wadadtu, mimi nimetamani, anna dhalika kana, ya kwamba jambo hilo la kuumwa wewe Aisha lingelifanyika, wa ana hayyun, na mimi mwenyewe niko hai, lakini bahati mbaya sitowahi kukushuhudia ukiumwa na ukaelekea kwenye mauti, kwenye maradhi hayo. Anamwambia kama ungelikuwa limefanyika hilo mbele yangu, wa ana hayyun, na mimi niko hai, fahayatuki, nikakutayarisha mimi mwenyewe, wadafantuki, na nikakuzika mimi mwenyewe. Qalat, hapa Bibi Aisha aliruka akamwambia, anasema bibi Aisha, fakultu, nikamwambia Mtume, ghairi, hayo kama ni dua unaiomba basi awe kwa mke mwingine mwenzangu kuliko mimi. Manake unaniambia hivyo kwamba mimi nife unikoshe unizike. Kaanni bika fi dhalika alyaumi, kama kwamba mimi kwa upande wako wewe siku hiyo, arusan, wewe utakuwa ni arusi, mimi nishakwenda akhira, wewe umebaki na wakezo na starehe huku. Hayo ni mambo ambayo si ukosefu wa imani, bali ni katika utani wataniana tu mtu na mkewe. Lakini maneno ya mtume yalionyesha wazi wazi kwamba hasingetamka vile, ila anaonyesha kujuzu mume kumshughulikia mkewe kwa kumkosha na hata kumkafini na kumzika. Bibi Aisha lakini alisema kwa utani, ingawa na kweli imo mle mle, anamwambia kaanni bika fi dhalika alyawmi arusan bibadhi nisaika, kama kwamba mimi nikiondoka duniani wewe uende ukawe ni bwana harusi kwa baadhi ya wakezo, utafurahia hiyo? Qala, mtume sasa akaanza kusema baada ya maskhara hayo, sasa akawa anamwambia Aisha, sasa ninakwambia kweli, wa ana wara asahu, na mimi kichwa ndo kinaniuma sasa, na uumwaji wa kichwa changu hichi, kama utafanya maskhara basi mimi nitakwambia maneno uone kwamba niko katika hali ya ukweli. Nakwambiaje? Idai li abaki, niitie baba yako Aisha, yani sahaba wake aliyekuwa naye thani yathnaini idh huma fil ghar, niitie Aisha baba yako, wa akhaki, na ndugu na kaka yako pia, hatta aktuba li Abi Bakrin kitaban, ili nikiandikishe kwa Abi Bakri maandiko maalum, barua rasmi. Fa inni akhafu, kwani mimi ninaogopa, an yakula qailun, asije akasema msemaji baada ya kuondoka mie duniani, wayatamanna mutamannin, na akatamani mwenye kutamani, Akasema ana aula, mimi ni bora zaidi kupewa nafasi ya kuswalisha baada ya mtume. Sitaki mtu aingilie kati jambo hili, wala aje kutamani mwenye kutamani kwa kusema ana aula, mimi ni bora zaidi. Wa yaaba Allahu, na anakataa kata kata Mwenyezi Mungu jambo hilo la kuondoka mimi duniani akaingia kuswalisha sala mwingine kuliko Abu Bakar. Wa yaaba Allahu azza wa jalla, na analikataa jambo hilo Mwenyezi Mungu mtukufu. Walmu'minuna, na waumini wote hawatakubali hilo, illa Aba Bakrin, isipokuwa aliyeridhiwa ni Abu Bakr Siddiq. Tulimalizia hadithi hii, hadithi ambayo masnadi yake akhrajahu Ahmad, aliitoa Imam Ahmad biisnadin sahihin, kwa mategemezi yalikuwa sahihi, lakini ilikuwa ala sharti shaykhaini, juu ya sharti walioweka mashekhe wawili, wa huwa fi sahihi al-Bukhari, na hadithi hii imekuja katika sahihi ya Bukhari binahwihi, mfano kama huo, wa Muslim, na hata katika upande wa mategemezi ya Muslim vile vile, lakini yeye kaitaja mukhtasiran, kwa ufupi. Walahu tariqun ukhra, na hadithi hii yeye Muslim ameipata kwa njia nyingine, an Aisha, kutokana na yeye bibi Aisha, taqaddama, hadithi ambayo imetangulia huko nyuma katika sahifa ya 50 katika jambo la pili, basi tulisoma nyuma hadithi kama hiyo. Tulipomaliza ilikuwa ni hapo tumefikia, na sasa inafuatia nukta nambari 102. Nukta hii inakuja na maudhui lakinna dhalika mashrutun, lakini suala la kushughulikia mume jambo la mkewe, kuanzia kumkosha na kumkafini na hata kuteremka kaburini kwa kumlaza maiti yake, jambo hilo limewekewa sharti, bima, kwa sharti ambayo idha kana, atapokuwa huyo mume lam yata, hajatenda tendo la ndoa, tilka laila, katika usiku ule wa kuamkia maziko ya mkewe yule. Wa illa, na kama halikupatikana hilo, yani katenda tendo la ndoa yule mume, lam yushra lahu dafnuha, haikuwekewa sheria kabisa kwa yeye mumewe kuteremka kaburini na kumzika mkewe. Ni jambo ambalo hulikuti aghlabu yake katika vitabu vya fikri, labda katika vitabu vya hadithi ndio utakuta hilo. Si watu wengi wanaolijua hilo, na hata kuzungumzwa au kuelezwa katika madarsa ni kitu adimu sana hicho. Lakini hilo jambo limetokezea hata katika wakati wa Mtume, na mwenyewe Mtume Mwenyezi Mungu alishindwa kuteremka kaburini kuilaza maiti ya binti yake, na akawataka wengine ajnabi wateremke kaburini kuilaza maiti ya binti yake Mtume, na yeye Mtume mwenyewe abakie juu. Na ndiyo maana hapa Albani akasema lakinna dhalika, lakini jambo hilo la kuhusika mume mazishi ya mkewe mpaka kuteremka kaburini kumzika, mashrutun, ni jambo lilowekewa sharti, bima idha kana lam yata tilka llaila, kwa sharti ambayo itakapokuwa huyo mume hakutenda tendo la ndoa katika usiku ule. Wa illa, na kama halikupatikana hilo, yani katenda tendo hilo, basi lam yushra lahu dafnuha, haikuwekewa sheria kwa huyo mume kumzika huyo mkewe. Wa kana ghairuhu, na hapo amekuwa mwingine asokuwa yeye, huwa aula bidafniha, ndo atostahiki bora zaidi kumzika mwanamke yule, walau ajnabiyan, hata kama ni mtu wa mbali na yeye, kwa maana anaweza kumuoa, basi itafaa kuteremka yeye kaburini kwa kulaza maiti yake kuliko mtu wake wa nasab, hata aliyemhusu zaidi ambaye ni msiri wake kama mumewe, hatostahiki tena kuteremka ikiwa ametenda tendo la ndoa katika usiku ule. Walau ajnabiyan, Hata kama mwanamume mwingine atakuwa ni mtu ajnabi, bisharti almadhkur, na yeye vile vile awe mkweli, awe mwadilifu kwa sharti ile ile iliyotajwa, awe na yeye hakutenda tendo la ndoa katika usiku uliokucha. Haya mambo ni maneno nasemwa tu au ni ukaidi wake pengine mwandikaji wa kitabu Albani, kwamba labda anataka tu mwenyewe kutamka kitu kipya ambacho watu hawana. Hapana, dalili anaiweka lihadithi Anas ibn Malik, ni kwa hadithi ya sahaba wa Mtume Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema Anas, shahidna ibnatan lirasulillah, tulishuhudia sisi masahaba wa Mtume mazishi ya mtoto wa Mtume sallam, wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama jalisun. Siku ile ya maziko Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa amekaa ala alqabri, kwenye kaburi pale ubavuni kwake. Faraaitu ainaihi, anasema Anas ibn Malik, nilikuwepo kwa macho yangu nimeyaona, nikayaona macho yake Mtume tadmaani, yanabubujika machozi, hatoi sauti kwa mdomo akaomboleza, lakini machozi yalikuwa yanamiminika katika macho yake. Thumma qala, kisha Mtume akasema wakati kaburi lilipokuwa tayari limemalizika na maiti tayari kuzikwa, na huyo aliyekufa alikuwa ni binti yake. Qala, Mtume akasema kuwaambia masahaba wake, hal minkum min rajulin lam yuqarif al-laila ahlahu, jamani mliohudhuria hapa, hal minkum, yupo miongoni mwenu, min rajulin, mtu yoyote, lam yuqarif, hajatenda tendo la ndoa, al-laila, usiku uliokucha, ahlahu, kwa mkewe. Maneno haya lam yuqarif al-laila, tafsiri yake Albani anasema ai yujamia, yani hakuingilia mkewe. Kama fi nihayati, tafsiri hii ndiyo iliyokuja kama ilivyokuja katika kitabu An-Nihaya, ndivyo waliofasiri hal minkum min rajulin lam yuqarif al-lailata ahlahu. Hata mwenye kitabu An-Nihaya kafasiri hapo maana yake ni tendo la ndoa halikufanyika. Lakini wastabada hadha tafsir, akajiweka mbali na tafsiri hii mwanachuoni At-Tahawi, yeye kaeka tafsiri nyingine kabisa iliyo mbali na hii, lakini tafsiri yake aloileta biduni ayi dalilin, bila ya kuonyesha dalili yoyote kwa tafsiri hiyo. Kwa hivyo anasema Albani, fala yultafatu ilaihi, hakuna haja ya kugeukiwa ikatazamwa tafsiri hiyo kwa sababu haina dalili. Tafsiri iliyopo ni hii. Ndio jambo alilolifahamu masahaba wake Mtume, walimuelewa Mtume anakusudia nini alipouliza hal minkum min rajulin lam yuqarif al-laila. Masahaba walielewa Mtume anakusudia nini. Tafsiri iliyopo ni hiyo. Je, hakuna yoyote miongoni mwenu ambaye hakutenda tendo la ndoa na mkewe usiku uliokucha? Alipouliza hivyo bwana Mtume, kwa kuwa masahaba walimuelewa, faqala Abu Talhata, akasema Abu Talhata, naam, yupo au tupo, na miongoni mwa hao ni mimi, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ana mimi ya Rasulullah. Qala, alipojibiwa namna kama hiyo Mtume akamwambia Abu Talha, fanzil, basi kama ni hivyo teremka wewe Abu Talha, mimi siteremki kaburini, kwa sababu mimi usiku uliokucha suala hilo mimi kwangu lilipitikana, na binti yangu sitofaa kwenda kaburini kuipokea maiti wake. Inaonekana kwamba kuna uzito wa kadhia yenyewe, si kitu tu cha kipuzi puzi.
Lazima iko siri yake. Pengine maiti atapata tabu, atasononeka, ataadhibika, atateseka. Ikiwa sababu haikupatikana ya ndani, basi za kijuujuu ni hizo, kuna siri ndani yake. Ndio Mtume hafanyi jambo kama hili la kipuuzi puuzi, kwamba asteremke mwenyewe kwenda kuilaza maiti ya binti yake, na akawataka maswahaba aliyekuwa hakulala na mkewe usiku uliokucha, basi Abu Talha, kama ni wewe teremka wewe. Qala fanzil, basi teremka wewe kaburini. Qala, anasema Anas ibn Malik, na huyo Abu Talha ni baba yake wa kambo, mume wa mama yake Ummu Sulaim. Anasema Anas, fanazala fi qabriha, akateremka Abu Talha na baadhi ya watu kama yeye ndani ya kaburi la mwanamke huyo mtoto wa Mtume. Faqabiraha, na akamzika yeye Abu Talha mtoto wa Mtume. Na Mtume akawa hakuteremka kaburini kwa sababu ya kupatikana tendo la ndoa usiku uliokucha, ambapo mchana wake anazikwa maiti wa kike. Hilo jambo kwa hakika ni geni, ni geni kabisa katika ulimwengu wa kifiki kwa Waislamu. Si wengi wanaolifahamu jambo hili. Watu wanajiingilia tu makaburini. Yataka angalau yasemwe semwe sana maneno haya mpaka yao yamezoeleka kwa Waislamu, maanake ni mageni. Na Albani mwanzo wa kitabu katika utangulizi amesema mwanzo kabisa, nitazungumza mambo ya mageni sana kwenye kitabu hichi ambacho watu hawayakuti katika vitabu vya fikhi. Basi akateremka Abu Talha akaizika yeye maiti ile ya mtoto wa Mtume. Wa fi riwayatin anhu, na katika masimulizi mengine kupitia kutokana na huyo huyo Anas ibn Malik anasema anna Ruqayyah radhiyallahu anha, ya kwamba Bibi Ruqayya mtoto wa Mtume aliyekuwa mke wa Saidina Uthman, lamma matat, alipokufa bibi huyo, qala Rasulullah, ndipo aliposema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, la yadkhulu alqabra, asiingie kaburini, rajulun, mtu mwanamume yoyote ambaye qarafa lailata, amechanganyika na mkewe usiku uliokucha. Qarafa lailata ahlahu, amechanganyika usiku kucha na mkewe, yani ametenda naye tendo la harusi. Kwa tamko hilo, falam yadkhul Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alqabra, mume mtu naye vile vile hakuingia, ambaye ni Saidina Uthman bin Affan hakuingia kaburini. Hiyo ni riwaya nyingine imekuja vile vile. Akhraja riwayat alula, aliyeitoa riwaya ya mwanzo tulioisoma ile Imamu al-Bukhari kaitoa fi sahihihi, katika sahihi yake Sahihi al-Bukhari. Wa Tahawi, na vile vile Imamu Tahawi kaitoa fi al-Mushkil, kwenye kitabu Mushkil. Wal Hakim, na Hakim pia, wal Baihaqi wa Ahmad, wasiyaqu lahu, na ule uchungwaji wa maneno ni Imam Ahmad bin Hanbali. Wa indahu, na kwake yeye Ahmad bin Hanbali ndiko zilikopatikana az-ziyaratu thaniya, maneno yaliyozidi ya mara ya pili kwenye bracket, fi riwayatin lahu, katika masimulizi yake yeye. Wa inda Tahawi, na mbele ya Imam Tahawi, wal Hakim, na Hakim al-ula, wao wamepokea ziada ya mwanzo. Wal Bukhari al-akhira, na Bukhari yeye kapokea ziada ya mwisho. Yani ziada ya mwisho ni yale maneno yaliyokuja faqabiraha, ziada ya mwisho ile. Katika baadhi ya riwaya hamna maneno yale. Khalafu akhraja riwayata thania, akaitoa riwaya ya pili Ahmad tena vile vile, yeye kaitoa riwaya ya pili, wa Tahawi vile vile, wal Hakim tena vile vile, wa Ibn Hazm min tariqin ukhra, katika njia nyingine, an Anas, ambayo pia hadithi yake imetokana na Anas ibn Malik yeye. Wasiyaqu li Ahmad, na uchungwaji wa maneno ni Ahmad bin Hanbali. Wa ziyadatu lilhakim, na ziada iliyozidi hapo ni ya Hakim. Waqala, na akasema Hakim kwamba hadithun sahihun, hadithi ni sahihi.
Lakini ala sharti Muslim, juu ya sharti aliyoiweka Imam Muslim. Wa huwa kama qala, na anakubali Albani kwamba sharti hiyo ni kama alivyosema Hakim kwa sharti ya Muslim hiyo. Wa aqarrahu Dhahabi, na akaithibitisha na kuikubali Imamu Dhahabi. Illa anna ba'd al-a'imma, isipokuwa kuna baadhi ya maimamu qad istankara minhu, wamepingana naye Hakim, tasmiyatahu albint, kwa kule kutaja jina la mtoto wa kike wenyewe kwamba alikuwa ni fulani, kwamba ni Ruqayya. Hapo baadhi ya maimamu wanakataa, lazima kutakuwa na makosa kwa kumtaja Ruqayya. Si Ruqayya aliyekufa wakati huo. Mtume alipotamka maneno hayo alikuwa ni Ummu Kulthum na sio Ruqayya. Faqala al-Bukhari, akasema Imam Bukhari fi tarikhi, kwenye kitabu Tarikhi al-Awsati, kasema Imam Bukhari, ma adri, mimi kwa hakika sielewi, ma hadha, ni jambo gani la makosa hili mtu kutaja kwamba alikufa siku ile Ruqayya. Sielewi mie ma hadha, kwa nini hasa sielewi. Fa inna Ruqayyata, kama atasema ni Ruqayya itakuwa sivyo, kwa sababu bibi Ruqayya mtoto wa Mtume matat, alifariki dunia, wa nabiyu sallallahu alayhi wasallama, na mtume wa Mwenyezi Mungu bibadrin, yuko kwenye uwanja wa Badri katika vita vya mwanzo vikubwa baina ya Waislamu na Makuraishi. Kwa hivyo lam yashhadha, mtume hakushuhudia kifo cha mwanawe Ruqayya, hakuwepo kabisa. Huku Madina Ruqayya kafa, na kisa cha Saidina Uthman kutokuhudhuria vita vya Badri ni kwa sababu ya maradhi ya mkewe na kushughulikia mazishi yake. Hakuhudhuria Saidina Uthman vita vya Badri kwa sababu alikuwa kashughulika nyumbani na ugonjwa wa mkewe Bibi Ruqayya na kifo chake vile vile. Sasa maneno aliyoyasema mtume wakati ipo kaburini kwa kifo cha mwanawe atakuwa si Ruqayya, kwa sababu Ruqayya anazikwa Madina, mtume hayupo, hakushuhudia, yuko kwenye vita vya Badri. Ruqayya kafa katika siku ya vita vya Badri. Huku Madina Saidina Uthman alizuilika asende vitani kwa sababu ya mkewe. Kwa hivyo kumtaja hapa kwa ni Ruqayya itakuwa ni makosa. Bukhari anasema mimi kwa hakika ma adri, sielewi, ma hadha, ni kitu gani hichi wanakizungumza baadhi ya watu katika hadithi ya Anas ibn Malik kwamba mtu wenyewe alikuwa Ruqayya siku mtume aliposema maneno yale, sielewi. Kwa nini huelewi Bukhari? Anasema sababu yangu, fa inna Ruqayya matat, kwa sababu bibi Ruqayya radhiyallahu anha alifariki dunia, wa nabii sallallahu alayhi wasallam bibadrin, na mtume yuko kwenye vita vya Badri, lam yashhadha, hakumshuhudia mwanawe mazishi yake, atakuwa ni mwingine sasa. Warajaha alhafidhu fi lfathi, akatilia mkazo Imam Hafidh kwenye kitabu cha Fathi, bi anna alwahma, ya kwamba ubabaifu uliokuja hapa hata akataja Ruqayya fihi, ndani ya hadithi hii, min Hammad ibn Salima. Kubabaika huku kunatokana na mtu mmoja aliyeitwa Hammad ibn Salima. Yeye ndio aliokuja na maneno, lilimponyoka neno akasema alikuwa ni Bibi Ruqayya. Wa annaha Ummu Kulthum, na kwa hakika aliyekufa alikuwa ni Ummu Kulthum zawju Uthman, mke wa Uthman vile vile anaitwa Sayyidina Uthman bin Affan Dhunnuraini, mwenye nuru mbili, kwa sababu alioa mabinti wa mtume wawili. Kamoa wa kwanza alipofariki dunia, akamoa mwingine wa pili, akaitwa Dhunnuraini. Alipokufa na huyo wa pili, mtume akamwambia Uthman bin Affan, wallahi wamenimalizikia watoto wa kike hivi sasa, laiti kama ningekuwa naye mwingine watatu, Uthman ningekuozesha vile vile. Mtume alikuwa na radhi naye Uthman, akimpenda sana, na alitamka maneno mtume akasema, Uthmani, wanamstahi malaika mbinguni, vipi nisimstahi mimi? Siku mtume alipoingia Uthman nyumbani kwake, akajiweka sawa, Kuvuta shuka yake kuteremka chini. Wakati alipoingia Abu Bakar na alipoingia Omar, alibaki mapaja yake yako nje, lakini kuingia Uthman, alipouliza nani anakuja, akaambia Uthman. Basi Mtume alijiweka sawa. Mkewe Bibi Aisha akamuuliza, hapa kuna jambo kidogo nimeliona, siachi kuliuliza kwa faida, maana baba yangu hapa kaingia na yeye kwa mkwe ni mkweo vile vile baba yangu, isipokuwa wewe ndo ulooa kwa baba yangu. Naona kaingia baba yangu hapa, umekaa paja nje. Hapa kaingia mkweo mwingine Omar ibn Khattab, naye vile vile wewe ndo uliooa binti yake, ukabaki vile vile. Lakini ulipoambiwa anakuja Uthmani hapa, naona umeshughulika, unajiweka sawa, shuka yako ukaiteremsha chini, maana yake nini? Na kwa hoja kwa wakwe hawa wote vile ni kwezo. Ndio Mtume akasema huyu Uthmani huyu cheo chake, daraja yake si kama na wengine hawana. Kila mmoja Mtume kampa daraja yake katika masahaba wake. Akasema huyu wanamstahi malaika mbinguni, na mimi itakuwa kinyume kabisa kama sikuonyesha staha yangu kwake. Na ndiyo maana ukaniona nimeshughulika alipoingia yeye. Mtu mwenye kustahiwa huyo. Basi alimwambia, ningelikuwa naye mtoto watatu mwanamke ningekuozesha zamani, kwa radhi yangu ningekuozesha, huna ila yoyote, na hayo yasemwayo mimi ningeliyapinga kwa vitendo. Kuna uvumi ulivumishwa na makafiri na wanafiki kuwa Uthmani ana ugonjwa wa kisukumi, kwa hivyo mke yoyote atakayemuoa atakufa tu. Upuzi mtupu. Kifo kimewekwa na kimewekwa kwa makdari maalum, kwa makisio maalum, hisabu maalum. Mtume alilipinga jambo lile, akamwambia Uthmani, yote yanayosema uongo, na mimi ningekuwa naye watatu ningekuozesha, lakini kwa sasa hivi sinaye tena mwingine watatu. Nilokuwa naye ni Fatima ambaye tayari ana mumewe Ali bin Abi Talib, mwingine sina tena mtu wa kike. Tayib. Basi warajaha al-Hafidhu, akatilia nguvu Imam Hafidhi fil Fathi, kwenye kitabu cha Fathu, bi anna alwahma, ya kwamba ubabaifu uliokuja pale hata kutajwa Ruqayya ilikuwa ndani yake min Hammad ibn Salima, ni kutokana na mtu mmoja anaitwa Hammad ibn Salima, alibabaika yeye akataja jina silo. Wa annaha Ummu Kulthum, na hakika mtoto wenyewe alifariki dunia hata mtume akatamka maneno yale, alikuwa ni Ummu Kulthum zauju Uthman, mke mwingine wa Sayyidina Uthman bin Affan. Anasema Albani, faraji'uhu, kirejee kitabu cha Al-Fathu uyaone maneno ya Imam Al-Hafidh aliyoandika kwa urefu kuhusu habari hii. Wa huwa alladhi jazama bihi Tahawi, na kauli hiyo hiyo ndo aloitilia nguvu Imamu Tahawi fi al-Mushkil, kwenye kitabu cha Mushkil. Waqala, na akasema, wa kanat wafatuha, na kilikuwa kifo chake Bibi Ummu Kulthum fi sanati 9, katika mwaka wa 9 min alhijrati, katika tarehe hijiria. Huyo ndo atakuwa ndiye hasa Ummu Kulthum wakati huo hapo Madina, Mtume ndo aliposema maneno hayo katika mwaka wa 9 hijiria. Ama Ruqayya ameondoka duniani katika mwaka wa pili tu wa hijiria, wakati ilipotokezea vita vya Badri, mapema kajiondokea duniani. Huyu aliyekufa wakati huu, hata Mtume kasema hayo, basi ilikuwa ni kwa Ummu Kulthum ambaye ilikuwa ni mwaka wa 9 wa hijiria ndipo alipofariki. Katika maelezo yaliyoko chini, qala an-Nawawi fi al-Majmu'i, akasema Imamu an-Nawawi kwenye kitabu cha Majmu'i kwenye sharhe ya sahihi ya Muslim, kasema Imamu an-Nawawi ya kwamba hadha alhadithu, hadithi hii tuliyoisoma punde hapo, min alahadithi allati, ni katika hadithi ambazo yuhtaju biha, zinatiliwa hoja, fi kauni rijali, ya kwamba wamekuwa wanaume, humul ladhina yatawallawna dafn, wao ndo wataotawalia mazishi ya kuwazika hata wanawake.
Wa in kana almayitu imraa, hata kama maiti ni mwanamke, watakaoshughulikia mpaka kaburini ni wanaume. Anasema Imamu Nawawi, hadithi hii tuliyosoma hapo inaonesha waziwazi ya kwamba wanaume ndio wahusika wakuu kwa mambo ya kuteremsha maiti kaburini. Maana pale Mtume alikuwa anawajua watoto wa kike waliokuwepo ambao wamemhusu sana yule mwanawe Mtume, Bibi Umm Kulthum. Kwa nini? Kwa sababu Fatima mtoto wa Mtume alikuwa hai wakati ule. Laiti ingelikuwa wanawake wanahusika kushuka makaburini, na maiti anatakiwa ashughulikiwe zaidi na mambo yake, watu wake waliomhusu sana, aibu zote wazipate wao, asipate mtu mwingine, wao ndio kuzistiri. Ingelikuwa mwanamke anaweza kuteremka kaburini, basi pale Mtume angeagizia Fatma aletwe. Lakini kabisa kumtaja Fatma, na anajua yuko hai, lakini pale Mtume akatoa tangazo makaburini, jamani, yuko mtu yoyote aliyekuwa hakutenda tendo la ndoa na mkewe usiku uliokucha, ila hali ya kuwa Fatima yupo. Ndio maana hapa anasema Mnawi, hadithi hii ni yenye kutiliwa hoja fi kauni rijali, kwa kuwa wanaume humul ladhina yatawallawna dafna, wao ndo wahusika wakuu wa kushughulikia mazishi. Wa in kana almayitu imraa, hata kama maiti ni mwanamke, wanaume ndo watakaoteremka kaburini. Kala, akaendelea kusema Imamu Nawawi, wa maalumu anna Aba Talhata, na jambo lijulikanalo ni kwamba yule Abu Talha alioteremka kaburini kuipokea maiti ya mtoto wa Mtume Bibi Umm Kulthum, anna Aba Talhata, ya kwamba Aba Talha radhiyallahu anhu alikuwa ni mtu ajnabiyu, mtu wa mbali kabisa, an banati nabii, kutokana na watoto wa kike wa Mtume, yuko mbali kabisa, hahusiani nao. Mtume akakubali kwamba bora ajnabii kuliko mwanamke. Inaonyesha kwamba wanawake kabisa hawahusiki kuteremka makaburini. Abu Talha bila shaka alikuwa ajnabii, ni jambo ambalo linajulikana na Waislamu wote. An banati nabii, kutokana na kuhusiana na watoto wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakinahu, lakini kana, alikuwa yeye Abu Talha alikuwa ni Mtume peke yake, ni maharimu wake sallallahu alaihi wasallam. Falaallahu, basi huenda ikawa yeye kana lahu udhrun, ulikuweko kwa Mtume yeye udhuru mkubwa sana, fi nuzuli kabriha, uliomzuilia kuteremka kwenye kaburi lake mwanawe. Lazima kulikuwa na udhuru mkubwa, ndiyo maana Mtume asishuke. Maneno haya anayasema Imamu Nawawi. Wasije wakatwambia wanavyuoni au watu waliokamatana na vitabu vya fikhi peke yake bila ya kuwa vitabu vya hadithi, wasikatwambia kwamba hivyo ni vitabu vyenu nyinyi peke yenu, vitabu vyenu hivyo, mambo hayo mapya mapya hatuyajui sisi. Hiyo ni habari inajulikana. Na Imamu Nawawi ni nani? Imamu Nawawi ni mtu wa Kishafi na anajulikana, anakubalika kwamba ni Shafii, lakini kwa hapa hakufanya taasubi yoyote ya madhehebu, ilibidi aingie kwenye ukweli. Anasema kwa hakika wanaume ndio wanaotakiwa kushughulikia jambo la kuwalaza maiti makaburini, na pale wakati ule siku ile maharimu yake mtoto wa Mtume alikuwa ni mwenyewe Mtume peke yake ndio alikuwa pale, hakuteremka kaburini. Anasema Nawawi, falaallahu kana lahu udhrun, huenda ikawa Mtume alikuwa na udhuru mkubwa fi nuzuli qabriha, katika jambo lilomzuilia kuteremka kaburini kwake mwanawe. Wakadha zaujuha, na vile vile mumewe yuko hai bado, Uthman ibn Affan, kulikuwa na udhuru mkubwa uliomzuilia asiteremke kaburini. Wa maalumu, na jambo lijulikanalo, annaha kanat ukhtuha Fatima, ya kwamba alikuwepo dada yake Ruqayya Umm Kulthum, bibi Fatima alikuwepo, ndugu yake Fatima alikuwepo, wa ghairuha, na wengineo, Min maharimiha, katika maharimu yake, wa ghairuhunna, na wengineo wasiokuwa hao. Wa ghairuhunna, na wengineo, hunaka, walikuweko pahala hapo, lakini walikuwa ni wanawake, hawahusiki kuja pale. Fadalla, anasema Imamu Nawawi, basi hili likaonyesha wazi wazi anna madkhalan linnisai, ya kwamba jambo la kuingia wanawake fi idkhali alqabri, katika kuingia kaburini, wadafni, ni kitu ambacho hakuna nafasi. Fadalla, ikajulisha ala annahu, juu ya kwamba la madkhalu, hakuna nafasi ya kuingia linnisai, kwa wanawake, fi idkhali alqabri, katika jambo la kuingia kaburini, wadafni, na kuzika, hawana nafasi kabisa. Maana siku ile ndio imeonyesha waziwazi wao ndio mahrim. Mtume hakuwataka, aliwataka wanaume ambao ni ajnabi waipokee maiti ile, wanaume ajnabi. Waqala alhafidh fi alfath, na akaendelea kusema Imam Hafidh kwenye kitabu cha Fath. Tunaingia katika sahifa ya 150, lakini katika hati za chini ya mstari. Akasema Alhafidhi, akasema Imam Hafidh kwenye kitabu cha Fathi, anasema fil hadithi, katika hadithi hii, itharun albaidi, kuna kitu cha athari iliyo mbali, albaidu alahdi, iliyo mbali na zama, anil maladhi min muwarati almayiti, yani katika jambo la kushughulika na kuhusika na kulaza maiti, walau kana mraatan, hata kama maiti hiyo ni ya kike, ala alabi, itakuwa ni tabu sana kupatikana kwa baba, wazauji, na mume vile vile. Waqila, na inasemekana vile, imesema vile vile, innama atharahu bidhalika, mtume aliwachagua wengine kwa jambo hilo, liannaha kanat, kwa sababu mwanamke huyo ilikuwa jambo hilo sunatuhu, ni katika matendo yake mwenyewe mtume, lakini alitoa sababu yake mtume, sio matendo yake tu. Sababu ni kwamba hal minkum min ahadin lam yuqarif lailata ahlahu, hiyo ndio sababu mtume aliweka mbele. Hiyo inaonekana kwamba sababu hiyo ni nzito katika swala la kuteremka mwanamume kaburini. Wafihi nadharun, kama utasema ya kwamba ilikuwa ni jambo lake mwenyewe mtume, itabidi iangaliwe, litupiwe macho. Fa inna dhahira siyaqi, kwa sababu dhahiri ya uchungaji wa maneno, annahu ikhtarahu lidhalika, kwamba yeye mtume alimchagua Abu Talhata kwa jambo hilo, likaunihi lam yaqa, kwa sababu Abu Talha alikubali kwamba yeye hakuingia minhu, katika tendo hilo, fi tilka laila, kwenye usiku ule hakuingia jimaa katika tendo la ndoa. Ndiyo maana mtume akamwambia wewe teremka. Na sio kwamba mtume limpitikia akilini mwake tu, sio kama alimchagua tu akamwita tu, la, alimwambia vile kwa sababu maalum kwa hakika. Qultu, anasema Albani, mimi hapa nikamalizia kusema wal hadithu dhahiru dalala, tuwache yote yasemwayo, hadithi ipo tayari, ni dalili ya wazi kabisa, ala ma tarajamna, juu ya kauli ambayo sisi ndo tunaifasiri. Tunafasiri ya kwamba mtu aliyokuwa hakufanya tendo la ndoa ndo mtume kamwambia ya kwamba yeye aingie kaburini. Ala ma tarajamna lahu wabihi, na kwa kauli hiyo qala Ibn Hazmi, vile vile Ibn Hazmi ndiko alikoelekea rahimahullahu. Wa min algharaibi, na katika jambo lilokuwa geni, anna amata kutubi lfiqhi, ya kwamba vyote au karibuni vyote vitabu vya fiqhi allati kuntu waqaftu alaiha, anasema Albani, ambavyo mimi nimewahi kuviona vitabu hivyo na nimevitafuta kwa idili kubwa, vitabu vyote hivyo kwa hakika, au rajaatuha, au ambavyo nimevirejea kuvitizama, Bihadhihi almunasaba, kwa munasaba huu vitabu hivyo kwa masikitiko makubwa, lam tata'arrad lihadhihi almas'ala, havikuingia kabisa kuyataja na kuyabainisha masala haya, na kumbe masala yenyewe ni muhimu mno. Anasema la nafyan, vitabu vya fiqh havikuvitaja jambo hili, si kwa kukataa, angalau vingekataa tu, hakuna uongo jambo hilo. Havikutaja vitabu kwa kukataa wala ithbatan, wala kuthibitisha. Imekuwa ni hatari kwamba wameacha kitu kikubwa sana maulama wa fikhi, hawakuzungumzia habari hii ya kuteremka kaburini mwanamme ambaye ameshatenda tendo la ndoa katika mchana ambao usiku wake yeye ndo ametenda tendo lile. Havikutaja utafiki, si kwa kukataa wala kuthibitisha. Anasema Albani sasa, wa hadha dalilun, na hii peke yake ni dalili, min adillatin kathira, miongoni mwa dalili nyingi, ala annahu la ghina, ya kwamba hakuna kutosheka, lilfaqihi, kwa msomaji wa fiqhi, min kutubi sunnati, aache vitabu vya sunna ya Mtume. Haiwezekani kabisa kwamba ataipata dini yake sawa sawa, abadan, hawezi kuipata. Vitabu vya fiqh kuna mambo chungu nzima havielezi, hayo utayapata kwenye hadithi za Mtume. Kinyume na wanapostaajabu wanapoinuka watu wakagomba na kuhimiza watu wasome vitabu vya fikhi tu. Sisi hatukatazi watu wasisome vitabu vya fikhi, ila asitosheke navyo kwamba ndo kamaliza kila kitu. Huenda kuna baadhi ya mambo hawezi kuyaona mle, lakini wao wanawakataza watu wasende katika vitabu vya hadithi ya Mtume, watapotea, watadanganywa, na wanahimiza hapo hapo wabakie kwa vitabu vya fikhi, kwa maneno yanavyoni, pengine wasiseme dalili yoyote ile hadithi ya Mtume. Tokeo hili la kuto kuandikwa habari yoyote kuhusiana na maudhui ya kuteremka kaburini mwanamume ambaye ameshatenda tendo la ndoa, basi kwa hakika ni jambo muhimu sana hilo. Inaonyesha wazi kwamba hakuna kutosheka na vitabu vya fiqh, mtu akawacha vitabu vya sunna asiviguse. Hakuna kitu kama hicho. An kutubi sunnati khilafan, kinyume kabisa lima yadhunnuhu almutaassiba, na vile wanavyodhani watu waliokamata taasub ya madhehebu na vitabu vya fikhi tu ndio wanaona kuwa ndio final, maamuzi ya mwisho. Hata Qur'ani wao wanaweka nyuma kabisa, maamuzi ya mwisho ni vitabu vya fikhi, tena vya upande wa madhehebu mmoja alionao mtu aliokubali yeye. Khilafan lima yadhunnuhu almutaassiba, kinyume na wanavyodhania watu waliokamatana na mambo ya taasubi, lilmadhahibi, ya mambo ya madhahibi. Anna kutuba alfiqhi, wao wanaona vitabu vya fiqhi tughni an kutubi lhadithi, ati vinaweza kutosheleza kabisa mtu asihitajie vitabu vya hadithi, bal wa an kitabillahi tabaraka wa taala, bali hata kitabu cha Mwenyezi Mungu wao wanaona kwamba hakina haja. Madhal vitabu vya fikhi vipo, wanaona mpaka Qur'ani vile vile mtu haina haja ya kwenda kule. Hawafahamu uzito wa Qur'ani na madhumuni yake. Kwa hivyo wanagomba kwa sauti hasa, ati mtu utasikia Qur'ani, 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 hadithi ya Mtume. Utajua nini kwenye Qur'ani, hadithi ya Mtume? Kwenye Qur'ani imefundishwa habari ya udhu, fiki mle, udhu mle, na namna kurukuu mle, namna kusujudu mle. Hivi ndivyo wanavyosema kinywa kipana. Na akitaka mtu kuthibitisha hayo, angojee itokezee maziko pahala hivi, apate nafasi mtu kaburini pale kabla ya maiti kuzikwa, basi watu wapate nafasi ya kuzungumza pale. Mazungumzo yenyewe hayatokuwa yale ambayo Mtume kayafanya pale ya mawaidha, habari ya kifo, la, wataingia katika mambo ya taasubi, kutukana watu bure na bila ya kuona haya wala kutahayari. Anasema mtu kinywa kipana hivi hivi ya kwamba watu wanashughulika na Qur'ani, watu wanashughulika na hadithi. Utajuaje kusali wewe kama si fikhi? Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli. Hiyo ni jawabu ya mkato tu.
Ikiwa utajuaje kusali kwa hadithi za Mtume? Hadithi Mtume ndo anaosema swalini kama mlivyoniona mimi naswali, kabisa kabisa, kinyume kabisa na wanavyosema watu. Na kule kwenye Qur'ani ndiko ilikokatwa kabisa, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Mwenyezi Mungu amekata kabisa. Fala wa rabbika, tena kwa kiapo na apa kwa Mola wako Muhammad, la yu'minuna, hawatokuwa watu wenye kuamini imani ya kweli iliyokamilika, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe mtume wangu ni hakimu wao wa mwisho, fima shajara bainahum, katika migongano yote inayopatikana baina yao. Lazima waamue kwamba je, tumeona mambo mengi jamani, fulani kasema, fulani kasema, fulani kasema, twendeni kwa mtume sasa tukatizame kuna nini, kaamua vipi na kafanya vipi. Basi maamuzi, Mwenyezi Mungu anasema mtume wake ndo muamuzi wa mwisho, na hakuna jambo lolote ambalo mtume wa Mungu amelibakisha asilifundishe. Mwenyewe anasema kinywa kipana, wama bikum, hamna nyinyi jambo lolote ambalo yukaribukum ila aljanna, litakusogezeni peponi, illa qad amartukum bihi, isipokuwa mimi mtume wa Mungu nimekuamrisheni. Na hakuna jambo lolote ambalo litakusogezeni mpaka kwenye moto wa jahannam, illa qad nahaitukum anhu, isipokuwa mimi mtume wa Mungu nimeshakataza jambo hilo. Hakuna chochote kile ila mna amri yangu na ila mna katazo langu humo. Basi anasema Albani, haiwezekani muislamu atosheke na vitabu vya fikhi aache vya hadithi kwamba atapata mambo yote mle. Hakatazwi kwenda kule, atapata faida nyingi kwa hakika. Kuna mambo mengi vitabu vya fikhi atapata kabisa, lakini isiwe ni vitabu vyake vya mwisho kamalizia pale. Ende katika kumsikiza mtume wa Mwenyezi Mungu katika hadithi bwana. Kama hapa vitabu vya fikhi havikueleza habari hii, lakini kwenye hadithi ndivyo unavyopata mambo haya. Kwa hivyo wao wanaona hata Qur'ani vile vile haina haja kulinganisha na vitabu vya fikhi. Albani hapa anasema ta'ala amma yaquluna amma yaqulu dhalimuna uluwan kabira, ametukuka Mwenyezi Mungu kuwa maneno yake hayana maana kuliko maneno ya watu katika fikhi, haiwezekani kabisa. Ta'ala anasema tabaraka wa taala, ametukuka Mwenyezi Mungu na yuko juu ya kila kitu. Amma yakulu dhalimuna, kutokana na wanaoyasema madhalim, tena katukuka uluwan kabira, utukufu ulio mkubwa mno. Lazima Mwenyezi Mungu awe ndo wa mwisho na sio tena anakiukwa na mtu mwingine. Muislamu imani yake haikamiliki mpaka aseme wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah. Hapo ndo imani ya Muislamu ilipo. Na lolote mnalotofautiana katika jambo, maamuzi yake, hukumu yake kwa Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja maneno hayo katika sura Ash-Shura, wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah dhalikumullahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Mola wenu, Mola wangu mimi vile vile, juu yake nimetegemea na kwake ndiko ninakoelekea. Mtume anasema huko mimi ndiko ninakoelekea. Hakuna maamuzi mengine utakayoyapata sahihi ila kwa Mwenyezi Mungu. Hapana kwa Mwenyezi Mungu, mtume wake muangalie, atakuonyesha njia ya kupita. Anasema Albani, undur, ukitaka maelezo zaidi angalia silsilat al-ahadithi sahiha, mkururo wangu wa vitabu vya hadithi sahihi. Nimeandika vitabu ambavyo ndani yake mna hadithi sahihi tupu, na kitabu hicho utakikuta katika juzuu ya mwanzo kwenye sahifa nambari 128 mpaka 129. Anasema tabaa al-Maktabu al-Islami, katika vitabu vilivyochapa katika maktaba ya Kiislamu utakuta nimezungumza habari hiyo kwa upana mkubwa. Turejea tena kule nyuma tunakotoka, tuliingia kwenye hati za chini ya mstari, Kwa hivyo sasa turejea tena tunakotoka, na kwa bakti ukurasa wa 149 tulikuwa tumeumaliza, na sasa tunaingia kwenye sahifa nambari 150. Nukta inayofuata sasa ni nukta nambari 103. Tuko pale pale bado katika dafnu wa tawabi'u, kuzika na yanayofuatia baada ya kuzika. Nukta ya sasa nambari 103. Nukta nambari 103, wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa tunasogea katika nukta nambari 103 kwenye ukurasa nambari 150 kwenye kitabu Ahkaamul-Janaaiz. Nukta hii inakuja na maudhui nyingine baada ya kumaliza maudhui ya kwamba wanaume ndio wanaostahiki kushughulikia mazishi hata kama maiti ni mwanamke, isipokuwa wanaume hao kwa sharti kwamba hawakutenda tendo la ndoa katika usiku wa kuamkia siku ambayo atazikwa yule maiti wa kike, ili waingie kaburini. Wanatakiwa siku ile usiku wake wasiguse kitendo hilo, si usiku wake wala mchana wake. Hiyo hikma yake zaidi anaijua mwenyewe Mtume Mwenyezi Mungu. Yeye ndo alijizuilia asiteremke kaburini kumzika binti yake Umm Kulthum. Anasema wasunnatu, na mwendo wa Mtume, idkhalul mayiti, ni kumwingiza maiti wakati wa kuzika, min mukhiratil qabri, katika sehemu ya mwishoni mwa kaburi. Mukhiratil qabri ni kule inakokaa miguu, ndiko maiti anakoingiziwa kule, na sio upande wa kichwani, wala sio upande wa mgongoni kwake kusini, wala sio upande wa kaskazini kule kibla, ni kupitia kwenye miguu. Na alhamdulillah, jambo hili ndivyo tunavyoona maiti zetu tangu kufungua macho, tunaona ya kwamba zinatiwa kupitia upande wa miguu. Ni sunna ile. Wasiokuwa Waislamu wanatumbukiza vyovyote vile, hata kama watakaa watu na kamba zao na ndani ya sanduku jeneza, wanatumbukiza vyovyote vile, lakini Waislamu wana taratibu yao namna ya kumpokea maiti kaburini, kwa sababu Waislamu mpaka staili ya kumlaza ni sunna, ni ibada, lazima wamlaze kwa staili fulani. Lazima maiti alalie ubavu wake wa kulia, tena alalie bega kuendea kwenye mgongo, bega lile kukimbia kwenye mgongo, yani mkono wa kulia asiulalie, uletwe mkono wa kulia umepishana na kulaliwa. Hiyo ndiyo staili ambayo watailaza maiti ile. Wanapokea kupitia miguuni. Mathalan, kibla ndo kiko hapa tulipo sisi sasa hivi, na maiti atalalia ubavu wa kulia, bila shaka kichwa kitakuwa upande huu huku, na ataelekea kibla mbele, na miguu yake itakuwa huku, ndio miguu ya kaburi. Kwa hivyo jeneza litapangwa huku, watajipanga watu kaburini, walipokea upande wa miguuni. Ndio staili ya kuingizia maiti ya Kiislamu. Na katika kuilaza, watailaza maiti hiyo kulalia ubavu wa kulia, sio kichalichali wala vinginevyo, bali lazima ilalie upande wa kulia. Yalaiti waliokuwa si Waislamu wangelikuwa wameliona hilo tu, vipi maiti inalazwa kaburini? Wallahi, kwa ile staili ya kulazwa binadamu ingelimfanya mtu lazima ashtuke, na angeacha upuuzi alionao, angeitambua njia haki. Wallahi, kwa namna anavyolazwa mtu tu utaona kwamba hapa pana ukweli hapa, na utauona unyonge wa binadamu ulivyo, namna anavyokwenda kwa Mola wake, anavyolazwa pale, ndipo mtu ataona kama hapa ndio pahala binadamu kazidiwa nguvu kweli. Hapa sasa hivi ni mnyonge, amesalim amri. Staili ile akilazwa mtu ataweza kukimbia vipi? Ataweza kujikinga vipi? Atajipapatua na jambo gani kaburini mle likimfika kwa staili ile?
Wachilia mbali maiti yule, na awe mzima, afanye utani siku moja, ajaribu kulala mlalo ule. Wanaofanya mambo ya kichawi huwa wanawaambia watu wao, hapa hatuwezi kuvuka salama sisi hapa, isipokuwa mtu ende akalale katika mwanandani wa kaburi. Hujaribu watu mambo kama haya, wakijaribu akilazwa mtu stali ile, huwa hatoki tena, nakufa pale pale. Hayo yashatokezea mara mbili tatu, si mambo ya kuchezea, hayana utani manake, si mambo kabisa kabisa ya kuchezea mtu. Basi wasiokuwa Waislamu wangechungulia wakaona tu Waislamu namna wanavyolaza maiti zao, wangeona pale kwa hakika pana ukweli mtupu. Pengine ni kosa kuwazuia watu kuona namna maiti inavyolazwa, pengine ni makosa. Watu ilikuwa waone waziwazi pale wakati ule, waliozunguka kaburini walikuwa waone waziwazi maiti inavyolazwa, na wauone msingi wa mwanandani ulivyokaa, ule upana wake wauone, na mtu analazwa vipi. Labda kidogo akitoka pale mtu atarejea vingine, harejei vile vile kama alivyokuja pale kaburini. Akirejea atarejea vingine kabisa. Lakini kule kuweka nguo pengine ni kwa joto na hivi, lakini kwa hakika ilitaka watu waone kwa macho yao pale. Kwa hakika kafa bil mauti waidhan, inatosha kwenye mauti kuwa pana mawaidha makubwa makubwa mno. Kwa hivyo Uislamu uliyaweka makaburi ndani ya mitaa, si mbali sana na mitaa, kila wakati watu wayaone. Na wenzetu katika Makkah al-Mukarrama kwenye Haramaini, wakichukua maiti katika jeneza, hawachukui katika jeneza kama yetu sisi, ni machera kama ya hospitali ile. Anapita mitaani maiti, mnamuona vile anavyotikisika, na pale pale mwili wako unakujia kutetemeka sana, tofauti na kwamba kazingiwa kwenye tusi. Tusi imepambwa, imevikwa maguo mengi, kisha baadaye ikapambwa na maandishi na hivi na hivi. Huenda sheitani akamziba mtu macho asiyaone yale mambo ya ibra ya kuzingatia, kwa sababu mshapamba sana. Lakini haya yatabaki kuyazungumza kwa muda mrefu, kwa sababu si kitu rahisi kukiondoa kabisa, si kitu rahisi, kwa sababu watu kufumbua macho kwao, watu wote wameona vile, na hatoweza mtu kwa urahisi hata ile kuzungumza. Sheti ajitolee muhanga kuzungumza mambo haya, manake lazima atasemwa vibaya, lazima atashambuliwa, atatukanwa sana, kwa sababu watu wengi si wasomaji, watu wengi wanatizama walichokiona. Mambo ya janaiz yote kwa hakika yalitaka yawe waziwazi, ila baadhi ya mahala kukosha maiti taka watu kidogo waingie watu wanaozuia siri. Lakini kuna baadhi ya mambo mengine kama jeneza lile kabisa kabisa, kama lingelikuwa wazi wazi ingelikuwa bora zaidi, watu wote wakaona vile ndivyo wanavyolala maiti katika jeneza na vile ndivyo wanavyoenda kuzikwa. Sasa haya basi, nukta hii ya 103 inazungumzia namna ya kuingizwa maiti wa Kiislamu kwenye kaburi. Kuna namna yake maalum alivyopanga mwenyewe Bwana Mtume kwa amri ya Mwenyezi Mungu, sio kwamba utajiingizia tu vyovyote vile. Wa sunnatu, na mwendo wa Mtume, idha idkhalu almayit, ni kumuingiza maiti min mukhiri alqabri, katika sehemu ya miguuni mwa kaburi. Lihadithi Abi Ishaqa qala, na hayo sio mazungumzo tu, bali ni kwa dalili ya hadithi ya Abi Ishaqa amesema, ausa alharithu, aliusia bwana Harithi, an yusalli alayhi Abdullah ibn Yazid. Harithi yeye ni tabi'i, amehusia asaliwe na sahaba wa Mtume bwana Abdullah ibn Yazidi. Anasema huyu ndo asimame kuwa ni imamu wa kusalia maiti yangu mie siku nitakayokufa. Alipokufa Abdullah bin Yazidi akasalia kweli, fasalla alaihi, akamsalia kama alivyohusia mwenyewe.
Thumma, kisha baada ya hapo, adkhalahu alqabra, akamuingiza kaburini, min qibali rijlai alqabri, kupitia kwenye upande wa miguu ya kaburi. Waqala, na alipomuingiza hivyo huyu Abdullah bin Yazidi akasema kuambia watu, hadha minas sunna, kufanya hivi ndo katika mwendo wa Mtume. Maiti ya Kiislamu hailazwi vyovyote vile, ina namna yake ya kuingiziwa kaburini. Sio tena vijana wamechukua kaburi mbio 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 wakaenda wakaweka jeneza popote pale, la, kuwe kule kule kuna watu wana maarifa, wawaambie jeneza kwa upande fulani. Pengine mambo yatakwenda kwenda haya mpaka wamebakia peke yao wajinga watupu duniani, waweke jeneza upande wowote ule, manake wao ni kikiri kikiri kinakuwa mbio mbio, na kwa wao kwa mbele zaidi. Kwenye gari washaingia mwanzo, hata kusalia jeneza hawasalii wao, wanasalia wengine, huku gari zimejaa tele watu, na walioingia pengine hawafahamu kabisa hata namna ya kumwingiza maiti kwenye kaburi hawafahamu. Sasa huenda pengine ikafika wakati kikiri kikiri ya vijana ile ikenda na maiti, ikenda na maiti, wakamtua vyovyote vile pale kaburini, wakamweka kusini au kaskazini. Kubwa zaidi wao wanangojea kwamba afukiwe tu basi. La, maiti ya Kiislamu haifukiwi tu, ina namna yake na adabu zake na sharti zake na sheria zake za kulazwa maiti ile. Kwa hivyo jeneza litawekwa upande wa miguuni, watapokezana watu kupitia upande wa miguuni. Mlango wa kuingilia maiti kaburini ni mlango wa miguuni, si mlango wa mbele kibla, wala wa nyuma, wala wa kichwani, ni kupitia kaburini. Ingawa zimekuja baadhi ya kauli, lakini Albani ataziangusha kauli hizo, isipokuwa iliyothibiti ni hii hii ya kupitia upande wa miguuni, kama tutavyoona mbele hapo tunakuja kuzungumzia habari hiyo. Hadithi hii ya kusalia Abdallah bin Yazidi na kumuingiza maiti upande wa miguu ya kaburi, kisha kusema hadha mina sunna, maneno haya kwa hakika akhrajahu Abi Shaiba, Ibn Abi Shaiba, ametoa Ibn Abi Shaiba fil Musannif, kwenye kitabu cha Musannif, wa Abu Daud, wa min tariqihi al-Baihaqi, na katika njia yake hadithi hiyo yumo Imam Baihaqi. Waqala, na akasema Baihaqi ya kwamba hadha isnadun sahihun, haya ni mategemezi yaliyokuwa sahihi. Waqad qala, na pia vile vile amesema hadha min sunna, huu ni katika mwendo wa Mtume. Kwa hivyo fasara min almasnadi, jambo lile limekuwa peke yake ni katika mategemezi. Maana sahaba wa Mtume akisema hadha min sunna, imekuwa kama ni hadithi ambao marufuu mpaka kwa Mtume moja kwa moja. Ndivyo walivyokubaliana maimamu hivyo. Kauli ya sahaba hadha min sunna imekuwa ni sawasawa na hadithi marufuu au hadithi mutawatir. Kwa hivyo hiyo vile vile imekuwa kama ni hoja au mategemezi madhubuti. Qultu, anasema Albani, nami nikasema, thumma rawa lahu shawahidun, wamesimulia kwake yeye ushahidi mwingine min hadithi Ibn Abbas, katika hadithi ya Abdullah bin Abbas wa ghairihi, na wengineo. Waqala, na akasema hadha min almashhur, kuingiza maiti kama hivi ndo jambo lilokuwa mashuhuri fima baina ahli alhijazi, katika watu wote walioishi katika maeneo ya Hijazi Arabuni. Hivyo ndivyo ilivyojulikana tangu wakati wa Mtume na masahaba na matabiina na matabii tabiina mpaka maimamu. Maiti za Kiislamu zinapitia upande wa miguuni makaburi. Haya, nadhani itakuwa pazuri hapa kupaacha hapa. Tutakapokuja tutaondokea kwenye maneno thumma saqa hadithaini. Hizo hadithi mbili sasa ndo zimekuja na kinyume nyume na mwendo ule. Kwa hivyo tutakuja kuziangalia hadithi hizi na namna Albani anavyozitolea hoja kwamba hadithi ni dhaifu kwanza, na halafu jambo la kuingiza maiti kupitia upande wowote mwingine wa kaburi halikuthibiti ila upande wa miguuni. Atakuja Albani atataja hadithi mbili zile kwamba ni dhaifu, halafu baadaye akatazivunja kwa hoja zilizokuwa ni qat'i vile vile.
Kwa leo inshallah tutafikia hapa, na kabla hatukuomba dua, nimepata salamu kwa bwana mmoja mwenzetu ambaye hivi sasa yuko Dar es Salaam na mkewe, na mkewe anasumbuliwa na maradhi, na inaonekana sasa katika maradhi yake alionayo ni kwamba kwenye fuko la uzazi kuna taka au uchafu ambao kesho Mungu akipenda atafanyiwa operation wa kusafishwa fuko la uzazi. Hivi sasa imejulikana hivyo, na mwanzo ilikuwa hajulikani kitu gani, alikuwa akiteseka tu na madaktari wakihangaika tu, lakini hatimaye imeonekana kwamba kumbe katika fuko la uzazi kuna uchafu na taka nyingi. Kwa hivyo kesho inabidi kwa lazima asafishwe ili apate nafuu, na kabla ya kusafishwa anateseka sana kwa hakika. Mumewe kaniletea habari, amesema niombee kwa Waislamu baada ya darsa, munitakie dua kwa ajili ya mtihani nilionao, ili Mwenyezi Mungu akubali dua zetu sote pamoja, mimi na nyinyi, apate nafuu huyu mgonjwa wangu. Maana mtu akiuguliwa, hasa kwa mtu aliyomlazimu kama mkewe, imekuwa ni sawasawa na kuugua yeye kwa hakika, maana mke ndo kama yeye mwenyewe. Kwa hivyo katika dua tutakazoziomba tutamfanyia ihsani hususia mwenzetu, tumtakie kwa Mwenyezi Mungu maombi rasmi kwamba atukubalie mkewe apate nafuu, si yeye peke yake, na sisi Mwenyezi Mungu atizame mambo tulionayo yaliyotuzunguka yakatubana, ayatatue kwa sababu ya kumtakia dua mwenzetu. Maana kauli ya Mwenyezi Mungu imekuja, man yashfaa shafaatan hasanatan, mwenye kuombea kwa mwenziwe maombezi mema, yakun lahu nasibun minha, na yeye ana